Haya, kwa tunasema awalan mafhumu sunnati wa mafhumu albid'a, kueleza maana ya sunna na maana ya bid'a, ufahamu wa sawasawa juu ya sunna na ufahamu wa sawasawa kadhalika juu ya bid'a. As-sunnatu, sunna hiya alhadyu alladhi kana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, ni ule mwongozo ambao alikuwa juu yake Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake, ilman, katika ilmu, wa i'tiqadan, na itikadi, wa qawlan, na katika kauli, wa amala, na katika matendo. Hiyo ndio maana nini sunna. Ma maana sunna? Tunasema as-sunna hiya alhadyu alladhi, ni ule mwongozo ambao kana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, alikuwa juu yake Mtume na masahaba zake, ilman, katika ilmu, wa i'tiqadan, na katika itikadi, wa qawlan, na katika kauli, wa amala, na katika matendo. Umeelewa? Na taarifu hii imechukuliwa katika ile riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kullu, nasemaje, wasataftariqu ummati ala 73 firqa, na utatofautiana umma wangu juu ya makundi 70 na ngapi? 73, kulluha fi nnar illa wahida, makundi yote ni motoni isipokuwa kundi moja tu. Qila man hiya Rasulullah, akaulizwa Mtume, ni lipi ewe Mtume wa Allah? Mtume akasema hiya ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni lile kundi ambalo niko mimi juu yake, hilo kundi na masahaba zangu. Ndio hii ma hadiyu alladhi, mwongozo ambao kana alikuwa alaihi juu yake Rasul sallama, mtume wa Allah, wa ashabuhu, na masahaba zake. Katika nini? Ilman, katika ilmu, elimu ambayo wewe wataka kuisoma ni ile ambayo ameirithisha Mtume alayhi salam, ameisoma Mtume wa Allah kutoka kwa Mola wake mlezi, na Mtume akaifundisha katika umma, wa i'tiqadan, na itikadi, wa qawlan, na katika kauli, wa amala, na katika matendo. Umeelewa? Wa hiya sunnatu allati yajibu ittiba'uha, na hiyo ndio sunna ambayo panawajibika kuifuata. Qala Ibn Rajab rahimahullah, was-sunnatu, na sunna kama anavyosema Ibn Rajab, hiya at-tariqatu al-maslukatu, ni njia yenye kupitwa. Fayashmalu dhalika, basi linaingia au linakusanya tamko hilo, au fayashmalu dhalika, basi inakusanya katika njia hiyo atamassuka bima kana alayhi sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'uhu ar-rashidun. Fayashmalu dhalika, basi panaingia katika hilo, fayashmalu dhalika, basi panaingia katika hilo au panakusanya katika hiyo njia atamassuka bima kana alayhi sallallahu alaihi wasallam, kushikamana yale ambayo alikuwa juu yake Mtume wa khulafa'uhu ar-rashidun, na makhalifa wake waongofu, min al-i'tiqadati, kutokana na itikadi, wal a'mali wal aqwal, na maneno na matamko. Wa hadhihi hiya sunnatul kamila, na hii ndio sunna iliyokamilika. Umeelewa? Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh Ibn Taymiyyah anasema as-sunnatu, sunna hiya ittiba'u athari rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kufuata athari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, batinan wa dhahira, nje au ndani na nje, wattiba'u sabili sabiqin alawwalin, na kufuata njia ya wale waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirin wal ansar, kutokana na muhajirin na ansar. Hiyo ndio maana nini as-sunnah, hiyo ndio maana nini as-sunnah. Hapa tunapata faida nyingi sana, lakini mimi nitaziashiria tu chache. Faida ya kwanza, tumejua sasa taarifu sunna, au tumepata nini taarifu sunna, taarifu as-sunna ambayo tushaitaja tayari, si ndio? Ambayo ni nini?
Alhadi alladhi kana alayhi nabi sallama wa ashabuhu ilman wa i'tiqadan wa qawlan wa amala. Au kipimo utasema at-tariqatu al-masluka, الطريقة المسلوكة التي سلكها النبي سلم وخلفاؤه الراشدون من الاعتقادات والأعمال والأقوال. أو كما تسمى السنة هي اتباع آثار سلم باطنا وظاهرا واتباع سبيل السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار. Hiyo taarifu sunna, yoyote utakayosema ni jaiz. Thaniyan, masala ya pili ambayo tumejifundisha hapo, aqsamu sunna, vigawanyo vya nini? Sunna. Aqsamu as-sunna, taarifu sunna, kwa sababu hayo maelezo wewe hutaki kuyasoma tu kaacha kama yalivyo, unatakiwa uelewe kuna nini hapa. Lakini faida ya pili, taarifu au aqsamu sunna, vigawanyo vya sunna, kwamba hii sunna si kwamba ni kitu kimoja tu, la, bali kuna vigawanyo vya sunna. Aqsamu sunna, kuna sunnatun qawliya, kuna sunna ya maneno, yale ambayo Mtume salama aliyasema na sitayasema hayo, yale ambayo Mtume salama aliyasema kwa lengo la kuabudu nasi tutayasema hayo, umeelewa? Yale ambayo na kuna sunnatun amalia au fiilia, kuna sunna ya matendo, yale ambayo Mtume salama aliyatenda kwa ajili ya kuabudu nasi tutayatenda hayo, tutayafanya. Na kuna sunnatun na taqriria, na sunnatun taqriria, yale ambayo Mtume salama yalifanyika mbele yake na wala asiyekemee, sisi pia tutayakiri hayo na kuyafanya. Na kuna sunnatun i'tiqadiyya, kuna sunna itikadi, yale ambayo Mtume salama aliyaitakidi nasi tutayaitakidi. Na tano, kuna sunnatun tarkiya, kuna sunna ya kuacha yale ambayo Mtume salama aliyaacha na wala hakuna sababu iliyokamzuia kuyafanya hayo, sisi pia tutafanyaje? Tutayaacha. Hizi ndio aqsamu as-sunna al-khamsa, na amezitaja hiyo Sheikh Abdul Wahhab katika al-Qawl al-Mufid. Kwa Sheikh hapa ameashiria tu ilman wa i'tiqadan wa qawlan wa amala, wa hiya as-sunnatu allati yajibu ittiba'uha. Sawa. Al-amru thalith, jambo la tatu, jambo la tatu, arkanu sunna, nguzo za sunna. Arkanu as-sunna, nguzo za sunna. Arkanu sunnati nabawiyya, maana sawa, ili sunna ya Mtume Muhammad itimie, lazima usimame wewe katika mambo hayo utakayotaja hapa. Awalan, ar-rukn al-awwal, nguzo ya kwanza ya sunna, atharu an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Atharu an-nabii sallallahu alaihi wasallam ni kushikamana au ni athari zilizotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni athar zilizotoka kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani yale yaliyopokelewa kutoka kwake. Umeelewa? Naam, atharu an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salam. Wa in shi'ta faqul ta'alimu an-nabi sallam, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndani ya hizo athar na taalim kuna amri na kuna miongozo na masaili mbalimbali kuhusu dini. Atharu wa taalimu rasuli sallallahu alaihi wasallam ni yale yaliyopokelewa na yaliyofundishwa na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hilo ni jambo la kwanza.
Al-ruknu athani, nguzo ya pili, fahmu as-sahaba radiyallahu ta'ala anhum, ufahamu wa masahaba radhi za Allah tabarak wa taala ziwe juu yao. Fahmu as-sahaba radiyallahu ta'ala anhum, ufahamu wa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam katika kufahamu nini taalimu nabii sallam, yale mafundisho aliyofundisha nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Mfano Mtume sallam ametuambia mwizi anakatwa mkono, lakini je, anakatwaje? Kwa ufahamu wako unaweza kukata hapa, unaweza kukata hapa, sio mkono kutoka hapa mpaka hapo, lakini kumbe haukata hivi. Masahaba walimuona Mtume sana akikata nini? Kiganja. Kwa hiyo maana ya kukata mkono ni kukata nini? Tayib. Lakini aliyekufahamisha huyu ni nani? Ni Mtume? Hapana, ni masahaba. Fahamu sahaba. Sisi tumeanza mpaka hapa. Kwa hiyo laula fahmu sahaba la dhaa ad-din, kama sikuwepo ufahamu wa masahaba basi dini ingalifanya ingalipotea, kwa sababu aya nyingi tusingalizifahamu, hadithi nyingi za Mtume tusingalifahamu muradi wake, ila wao, kwa sababu kuna mafundisho ambayo wao waliyaona moja kwa moja. Kwa hiyo wao sasa wanatakiwa tuelezee sisi namna walivyomuona Mtume salama akifanya. Kwa hiyo fahamu sahaba. Kwa hiyo sunna haitimii illa kwa hayo mambo mawili, taalim wa atharu Nabii sallam, lakini jambo la pili ni fahamu sahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Na ndio maana hapo Sheikh Ibn Taymiyyah anasema as-sunna hiya ittiba'u athari Rasul sallam, sunna ni kufuata athari za nani? Mtume sallama, batinan wa dhahira, wattiba'i sabili as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar, na kufuata njia ya wale waliotangulia wa mwanzo masahaba kutokana muhajirin nani na ansar. Unaelewa? Umeelewana? Tayib, hayo ni baadhi ya masaili na faida tunazozipata katika hayo maelezo. Tumejua taarifu sunna mbili, mbili. Tumejua nini?
Tumejua arkanu sunna.
Arkanu sunna tatu, aqsamu sunna. Tayib,